Hello, mambo vipi? Welcome again katika channel yako pendwa, na leo tuko na mdogo wa Camon 16 Premier. Huyu ni Camon 16s kutoka kwao Tecno. Hakika Karibu tuangalie unboxing pamoja na review ya vitu ambavyo vipo ndani ya Camon 16s. Tunaanza na unboxing. Huu ni mwonekano wa nje ya simu yetu soon after ukishafungua box. Imekuja na GB 128 na RAM 4 ambayo ni reasonable kwako. Hii ni IMEI number. Hii ni simu yenyewe Camon 16s. Details zake ni kama hizi. As you can see, battery yake ni liko durable. Tuifungue na yenyewe pia tuione. Unapotoa cover la hii ganda la nje, make sure unalitoa kabisa kwa sababu halina madhara. Muundo wake wa nyuma hauna tofauti sana na Spark 5, lakini ni mzuri kwa sababu ya storage yake na vision zake ambazo ziko ndani. Tutaendelea kuiwasha huku ikiwa inajiwasha, tuendelee kuangalia accessories zilizokopo ndani. Hii ni cable kwa ajili ya charge ambayo ni fast charge. Imekuja na data cable ambayo pia ni fast. Earphones ambazo zinapiga mziki vizuri kabisa. Imekuja na pia warranty card ya miezi 13, yani mwaka na mwezi mmoja. Cover lake ni la plastiki kama kawaida, hawatuangushi kuweka makava ya plastiki kwa sababu yanazuia na kuzuia na kuprotect simu yako katika michubuko. Hii ni speaker na hii ni port kwa ajili ya charge na hii ni port kwa ajili ya earphones. Tunaendelea kuwasha na kamera moja mbele ambayo ina megapixel 16 kama 16s, na hii ni protector ambayo inakuja na simu direct. Simu yetu ishawaka, tutaenda kuiangalia kwa undani zaidi. Kwa Kenya inauzwa Kenya shillings hiyo, na kwa Tanzania inauzwa T shillings hiyo, while ukiconvert kwa pesa ya kigeni ni sawa sawa na dola 261. Ni nyepesi, ni nzuri, haina gharama kubwa. Kila Mtanzania, kila mtu anaweza akaimiliki simu hii. Tuangalie specifications. Specification ya hii simu imekuja na RAM 128, RAM 4, storage 128, ina kamera ambayo ina megapixel 64, ina fingerprint ya nyuma ambayo sio side fingerprint, pia inatumia Android version yake ni Android 10. Ukiangalia processor na resolution yake pia ni nzuri, ambayo inakufaa kila mtumiaji wa simu. Betri yake ni durable, kwamba unaweza kutunza chaji kwa siku mbili, inategemea na matumizi ya mteja, matumizi ya mtumiaji. Android 10 version which is first, ambayo inapokea moja kwa moja update. Na hii ni pini kwa ajili ya kutoa plot ya kuwekea chip. As you can see ni double line, yani dual, ina plot ya kuwekea pia memory card. Uzuri wa hii simu ni kwamba ina kila kitu ambacho unachohitaji kwenye simu kuwepo, so hauna sababu ya kusema kwamba hautanunua Camon 16 ama hautamiliki Camon 16s kwa sababu ya specifications zake, kwa sababu kila kitu unachokihitaji kipo ndani ya simu. Material yake ni mazuri, ni nyembamba, inchi ya kidole chako. Ina rangi ambazo zimechanganywa mbili, blue pamoja na nyingine. Tuangalie sensor. Sensor yake ikoje? Pitia fingerprint, password, kila kitu kinakaa safi. Hii simu ipo na sensor kubwa kama unavyoona. Sensor inamaanisha kwamba ni one touch imefunguka, ni one touch umeoperate kitu unachokihitaji, one touch umefanya kila kitu. So this is the phone, kwamba haichukui muda mrefu wewe kugusa na kureact. Utakapoigusa imereact kama unavyoona. The sensitivity ya hii simu ni kubwa. Yeah. Haistuck.
Kwa simu nyingine ukirudisha chini inatumia muda mrefu sana. Tuangalie upande wa kamera. Upande wa kamera resolution zake ni hizo kama unavyoona. Hii ni kamera ya mbele, unaiset kadri uwezavyo, HDR ina flash. Hii ni kamera ya nyuma, unaiset pia uwezavyo. Uzuri wa hii simu, unaweza ukaset kutumia kwa ajili ya usiku, kwa mwanga mkali, kwa mwanga hafifu, ikakusaidia wewe kutazama vitu vyako vyote. Ni nini chingine utahitaji ukose kwenye Camon 16s? Upande wa kamera iko vizuri, 64 megapixel. Hii sio mchezo. Na huyu ni mdogo wa Camon 16 Premier. Je, ungependa kufahamu mengi zaidi? Usikose kutembelea channel yetu, like, subscribe, tell a friend to tell a friend, kwa sababu humu utapata vitu vyote vipya na kuelezewa juu ya simu. Hii ni part 1. Kaa tayari kwa ajili ya part 2, itaruka muda sio mrefu. Karibuni sana. Asante kwa kuwa shabiki yangu namba 1.